BINK TV.
What have you done, man?
Na wao weli anakime kono motenda manga bibi obe.
Hey! Ah! Where is the chair, guy? Where is the help, guys, help! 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 Oh my God, thank you, thank you. I think it's money. It's money?
Ya ole pesa no. Bato wenyewe wale wa maskini, wale si Biblia. Leta Uingereza.
Ah. Throw them away. Kwa tunakula vitabu bana. Yeah, no man, let's go.
You guy, you saw the book.
Hello? Book!
Ah, bebeni kama mtabeba. Kwa tunakula vitabu.
These people are serious.
You guy.
Hatuli vitabu sisi, bebeni.
Okay, I take it, I take it.
Look at inside here. Money is inside.
Huh?
A lot of money again.
God.
Ah, it's my money.
No, no.
This is
No, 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 no,
You guy.
my money.
no, no, no.
I said this is my no, no.
It's not your money. You say it's not your money.
This is my money.
Stay there.
No, no, no.
This is my money.
You.
No, no, no. You say it's not your money.
This is my money and my
Mm-hmm.
No, no, it's not yours, not yours, not yours.
book. Ah, this is my money, please.
No, no, it's not your money. No, no. Let's go, let's go, let's go.
This is my money.
It's not your money.
It's my money.
Ah. You too lazy away. Let's go only.
This is my money, please.
Ah.
It's my money. Ah,
We give you book inside this man, but you refuse.
this is mine.
Ah, poor beggar.
Obongole pumbafu pumbafu. Abu. Let's go. Stupid you are. So, dogo,
Ovetenda.
mi naona nilikaa nikawaza, naona sasa nife tu, ni pretend kufa.
Tutakuimbia kale kamuhimu kana.
Sio kufa kweli, is to pretend. Yeah. Yani nadanganya ili tupate
Umutimbi pesa.
fanya hiyo plan do. Acha niandae.
Do you see?
Yeah.
Life is something very difficult. Some people pretend in order to get money. Some people. What's wrong?
My brother died. That boy died.
What's wrong? What's wrong?
My brother. That boy died.
Your brother?
Okay. Amekufa na nini?
Na
Oh.
Pressure. No, this one is a pretender.
I know that boy is a big.
He pretended that he's blind. But once we go there, that guy was not blind.
Yes. Yeah, perhaps he prepared again.
Again, yeah, I think.
Yeah.
But let's go only.
Yeah, let's go. But I have him some banana.
Oh, yes. Oh, some bananas.
Just give that boy. Yes.
Okay, thank you.
Just give that small boy.
Maybe they are angry.
Yes. Give.
Hello? Have you eaten?
no.
Ushakula? This one doesn't know English.
Yeah, okay, just the same only.
Tangu jana ushakula? Yaani tangu jana mpaka leo hujakula. Maybe this one is angry. Do you know the problem of anger?
Yeah, we don't know.
Yeah, this one is a problem of anger.
Yeah, it can be, it can be.
Mm. Just take this one now. Chukua hii ukule. Karanga hiyo na ndizi, unasikia? Ule.
Sasa dogo tunakamata hii maiti tuende zika.
Mochi ela ole.
Yeah.
You eat only, you eat only. Tunazika hapa.
Tutasikia hapo. Just help us the who, help us the who. Tulete jembe kule. Help us the who. Tunasikia hapa hapa. Hello, Tara. Ah. Hello, begin now. Yeah, begin.
Faster now.
Where is my money? I'm hungry. Where is my money, man?
Oh my God.
I need my money. Mimi sijapa, nina njaa bana.
What? You told us that you are angry.
No, I'm hungry.
No, no.
Do you see that guy? You.
These people are pretenders.
Give back my.
Give us. Stupid. You're only pretending.
Yeah.
Let's go, let's go.
Let's go.
Oh, you are a joker. You're not serious.
Go
Next time you will die forever. Next time you will die. You'll die for real.
Wamasa yoweta. Koduru tu.
Funga kinywa, mimi nikufe wewe. Pumbavu, mimi nife wewe endelee kuishi. Ushapewa mandizi unakosa hata kuficha hata moja hapo tu, hauna akili mbwa.
Kwani ona oo matatizo bayani hao.
Nikufe. Wewe unajiweka mjanja, mimi nikufe. Bali kwa shanza chimba hapa nizikwe. Wewe uendelee kuishi ukule tu hela.
Ndio hii yani ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni hakwendagi wenye njaa. Sasa dogo, lakini tatizo ni moja. So vile vitabu ungesoma tu ujue kama kile ni Kiingereza, tungefaidika.
Shama nisoma leo.
Ndio tatizo, nakwambia hivi. Tusome Kiingereza. Sawa. Kuanzia kesho Lendi Meka Ministry pale asubuhi. Tunakubaliana.
BK TV.
Sasa hivi wazani.
My name is Ushal Mbeke.
Jina langu ni Ushal Mbeke.
You are welcome at this wonderful meeting.
Mmekaribisha kwenye mkutano mzuri.
To pick up your here to our the engagement from America will talk to you.
Kwa tukisikiliza kile ambacho mheshimiwa wetu waziri atakachowaambia.
I know that you have been waiting here for morning.
Najua kwamba mlisubiria toka asubuhi.
Fortunately, God provided him this opportunity to join Nyarugusu Lane.
Kwa bahati nzuri Mungu amemsaidia kufika kwenye kambi yetu ya Nyarugusu.
Therefore, stay carefully and listen to him.
Kwa hiyo kaeni kwa makini na msikilize.
Welcome, Honorable.
Karibu mheshimiwa.
Good evening, ladies and gentlemen.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Really, today is my glad day and joyful day
Kweli leo ni siku yangu njema na siku yenye furaha,
that I ever seen.
yaani sijawahi kuona.
My name is Gifty Bin Emmanuel.
Jina langu ni Gift Bin Emmanuel.
My proper government position is Outfair Minister of America.
Nafasi yangu kamili, mimi ni waziri wa mambo ya nje huko Marekani.
I come with a short message to all refugees
Nimekuja na ujumbe mfupi kwa wakimbizi wote
who are at camp.
ambao wapo kwenye kambi ya Nyarugusu.
I stand for dear President Joe Biden.
Nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Joe Biden.
He will come along,
Hangekuja peke yake,
but is very taken by government matter in Canada.
ila ameshikwa na mambo mengi ya kiserikali huko Canada.
He says this: all refugees will be resolved abroad,
Amesema kwamba wakimbizi wote watasaidiwa nje ya nchi,
especially in Canada and America,
hususan Marekani na Canada,
because you have been suffering too much.
kwa sababu mmeumwa sana
Now is the end of miserable life.
na huyu ndio mwisho wa matatizo yenu.
You will have to get arrested by next June,
Tutaanza kuwachukua mwezi wa 6 ujayo,
provided you speak English fluently.
ingawa mnaongea Kiingereza vizuri.
He doesn't want anybody who speak other language.
Hataki mtu yote kuongea lugha nyingine.
I strongly advise you and beseech you
Naomba na nawashauri
to study English hard.
soma Kiingereza ipasavyo.
You may build this troubled life.
Mnaweza mkaondoa hii maisha ya matatizo.
A good salary a day prepare for you.
Mshahara mzuri umeandaliwa sababu yenu.
Thank you so much to listen me carefully.
Asante kwa kusikiliza.
I'm very thankful to our Honorable Minister.
Nashukuru sana kwa mheshimiwa wetu wa Rais.
If you have a question, there is a question, please.
Kama na swali mnaweza mkaulizia. Good morning.
Asante sana kwa ujio wako.
We do appreciate much for your arrival.
Naitwa Mesha Kobedi.
My name is Meshack Obedi,
Mheshimiwa,
Minister.
ukiangalia nembo za UNHCR,
If you observe at UNHCR emblem,
mkimbizi hana mikono wala miguu,
a refugee has not hand and legs.
namaanisha hatuna hela.
It means you are manless.
Vituo vyote vya Kiingereza
All English center
vinahitaji ada.
need the fees.
Tufanyeje ili tusome Kiingereza?
How do we do now to study English?
Thank you so much to your question.
Asante sana kwa swali lako.
When I enter here,
Wakati nilipoingia hapa,
I ask about a good center.
nimeulizia kuhusu kituo kizuri.
The camp leader answered,
Viongozi wa kambi wakanijibu ni Show Me Ministry.
it's Show Ministry. It means for today,
Inamaanisha toka leo
I supporting Show Ministry forever.
nitasaidia Show Me Ministry milele.
It means you will start for future.
Kwa hiyo mtasoma bure.
Thanks a lot, our dear minister.
Asante sana kwa mheshimiwa wetu waziri.
You may politely have your seat.
Mnaweza kukaa chini.
Thank you, ladies and gentlemen, for listening God carefully.
Asante sana bibi na bwana kwa kutusikiliza.
And God bless you.
BK TV.
Five. Only five stones here, the first fast. Then you come here, you greet us. Then you take your certificate, your transcript. And this transcript is the transcript that we help you, allow you to get it tomorrow in the class. He who doesn't have a transcript tomorrow in the class. Go with the transcript home and tomorrow you bring back it.
In my class, I have 11 students. In this, success 8 and fail 4. The first one is Furat Ofile. The second is Everina Raimoni.
Yeah, Faraja Tenda Emo. Mr. Class 5. Yeah. Thank you so much.
Yeah. Keep on.
Class 5. Second, 77.5%. Kennedy Fikiri. Kennedy Fikiri. Kennedy Fikiri. Yes, Kennedy Fikiri. Congratulations. Yeah. Thank you. Keep going.
Yeah.
Third, 75%. Anel Akili. Anel Akili is a girl. Anel Akili. Anel Akili. Kapori for Sister Anel Akili. Kapori for Anel Akili. Yeah. Thank you so much. Congratulations. Yeah, congratulations.
Congratulations.
Thank you.
Fourth, 7.8 is a Blandine Kashali. Sira Blandine Kashali. Kapori for Sira Blandine Kashali. Blandine Kashali. Kapori. Yeah. Thank you, Blandine Kashali. Good. Congratulations.
Thank you.
Congratulations.
Thank you.
Good. Fifth, 70.8%. Fifth, 70.8%.
How are you?
Yeah, good. How are you doing?
Fine.
Okay. What are your name?
My name is Blandina.
You live?
I live at D7 Village.
Okay.
I live at D7 Village.
D7 Village.
Yes. Zone 11.
11. Okay. Just give me your...
My transcript?
Yeah. What are your number which you succeed? There's no number. Okay.
You are the fourth one. I want to ask you one question here. Yeah, what is the difference between human and woman?
The difference between human and human. Human and man.
No, it's not human and man. Woman and human.
Human and human. Okay. According to me, human that means the I think it's if it's a boy.
The boy.
Yeah. Okay. Yes.
Woman.
Yeah.
Prepare to talk. Don't run away.
Okay. Katikati ya Juni na Julai kuna miezi mingapi katikati?
Katikati ya June na July. Hapo hakuna mwezi mwingine.
Mwezi. Okay, asante.
Yeah.
Yeah, unaweza kuambia watu nini ambao wanakutazama kwa muda huu?
Watu ambao wananitazama naweza nikawaambia wa focus kwenye Kiingereza. Maana Kiingereza ni lugha ambayo ina umuhimu zaidi. Yeah.
Asante sana.
Okay.
Hello girl.
Ah, it's okay.
Yeah, how are you doing?
Ah, cool.
What your name?
Yeah, my name is Farinx Mboto Alliance Le Pape.
Pape.
Yeah.
Where living?
At B2.
Two.
Yes.
Okay. Umepata marks ngapi?
Yeah, nahisi ni 80, 65 hivi. Na
In English. Say in English.
I think is 60, 64, 65, 65.
4. 5, okay.
Yeah.
Okay. Okay, Mr. Papi.
Yeah.
Okay, I need to know between July and August kuna miezi mingapi katikati?
Nothing, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Yes.
July.
Nahisi kutoka na August, July, August. Yeah, ndio ukitoka July unaingia August. So yes, is that.
Thanks. Okay, unaweza kuambia community nini?
Ya cha kuambia watu ni kwamba wa focus na Kiingereza. Unajua Kiingereza ni kizuri sababu ni international language, inaongeleka dunia kote, hauwezi hangaika kama unajua Kiingereza. So ndo cha kuwashauri mimi kama Pape hicho.
Okay, asante sana.
Thank you.
Yeah, hello.
Yeah, how you doing?
Ah, good.
What your name?
My name is Kashi Lambert.
Kaslam.
Kashindi Lambert.
Kashilama, where live?
I live at R2224.
R2. Okay, unasoma Shomi au
Nasoma Meka.
Meka? Meka, why you are here?
I'm here for proclamation only.
Okay.
Yeah.
Unajua jina la mwalimu wako?
A woman, mwalimu nani?
Your teacher, who teach you?
Yeah, I know all of his names, yeah.
Okay. Unaweza kuniambia mmoja?
Yeah, Moses Mulamba.
Moses.
Yes.
Okay. Mr. Okay, tungoje tuchemshe kidogo, sawa? Okay, Januari ina herufi ngapi?
Januari kwa kweli labda ni hesabu ila kwa sasa bado sijajua.
Okay, asante. Okay. Okay, unaweza ukaniambia kwa nini English ni international language?
Yeah, English ni national language kwa sababu ni language ambayo inaongelewa na walio wengi hapa ulimwenguni. Ni lugha ambayo inaongelewa na watu wengi sana ulimwenguni, ndio maana English ni international language.
Okay, unaweza kuongea nini kwa jamii?
Yeah, naweza nikaongea kwa jamii wawe pamoja nasi kujifunza Kiingereza hapa kwa sababu Meka masomo yanapatikana sawasawa na bure tu, kwa sababu hapa Meka ni ada ni ya 2500 sawasawa na bure kwa mwezi. So ambao wanahitaji kujua Kiingereza nawakaribisha au tunawakaribisha hapa Meka au show.
Yeah, how you doing?
I'm okay.
What your name?
My name is Helen.
Ene. Okay. Where you live?
I live at I1 village.
At one village. Okay. Hapa umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuhudhuria kwenye matangazo
Matangazo. Matangazo ya nini? Mbona mnaenda?
ya wanafunzi.
Mbona mnaenda? Matangazo ya wanafunzi. Okay. Wewe ni mwanafunzi?
Yes.
Unasoma darasa gani?
Nasoma first level B hapa Show Ministry.
Okay. Matokeo yako yalikuwaje? Kwa sababu leo ni siku ambayo mliweza kufanya proclamation. Matokeo yako yalikuwaje?
Yalikuwa mazuri, nimefaulu.
Kwa ngapi?
Nilikuwa watano
Kwa tano. Katika wanafunzi wangapi?
katika wanafunzi 15.
Basi umesema unaitwa Ana.
Elena.
Elena, okay. Elena, labda tuna kitu kidogo tunataka tukifanye tu hapa chapu. Hivi kati ya Juni na Julai kuna miezi mingapi hapo katikati?
Juni na Julai una miezi 8.
Kuna miezi 8. Okay, asante sana kwa kushiriki.
Asante.
Okay, I greet all of you who listen to me. I thank God to get this opportunity to talk something to our brothers. Okay, I want to talk about Show Me Ministry and Make a Ministry. The tuition who gave the education to all peoples, Christians, Muslim. Now we need the students, we need the people to study, to know how to speak English very well. Yes, we start 8 o'clock till 10 o'clock morning. Then 40, afternoon 40 till 15. Yes, we teach the children, the youth, and the old man. We need only the support, and we need the students to study, to make effort, and the people to make effort to study English, because English is language very important to all peoples. Thank you so much for listening to me. My name is Zawadi Bin Emmanuel.
BK TV.